Watu waliuana. Mimi rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana, yeye alichomwa. Kuna vile visu ambavyo unakuta vina yani ni fimbo, yani ukiona kwamba ni fimbo, lakini ukichomoa hivi ndani yake kuna kisu cha hivyo. Sasa yani ndo alipigwa cha tumbo hivi mpaka ikaja kutokezea huku nyuma huku. Jamaa akachomoa hivi, yule dogo aliruka juu hivi akatua chini, alikuwa anaitwa John mdogo, alikuwa rafiki yangu sana. Basi akaanguka hapo hapo. Yule mwingine mwenzangu mwingine sijui hata alivyokufa yani, kwa sababu watu walikuwa ni wengi mle ndani. Kwa watu waliuana sana. Hicho kijiji kinaitwa Gibaroli. Hicho kijiji ambacho tulikuwa tumeenda kinaitwa Gibaroli. Na hata kuna rafiki yangu mmoja waga nipo naye kwenye grupu langu la WhatsApp, aliwahi kusikiliza hii, aliwahi kusoma kitabu changu na akasikiliza simulizi hii miaka ya nyuma 2008 ile. Alifuatilia siku moja aliniambia kwamba bwana, nilifuatilia lile tukio, waga ni mwanahabari. Nikaenda hadi kwenye ule mji ambalo hilo tukio lilitokea, kumbe ni kweli ulichokuwa unazungumza. Basi watu baada ya kuwa wameuana, yani waliotoka walikuwa ni wawili tu. Hata na wenyewe bado walitoka walikuwa na majeraha, lakini wengine wote walikufa mle ndani. Basi
Ni kama watu wangapi walifariki kwa haraka haraka?
wanaweza kufika hata 50 hivi au 60. Yeah. Kwa hiyo yani waliotoka yani ambao niliwashuhudia, kwa sababu nilikuwa nashuhudia kwenye gauni la yule binti yule. Kwa hiyo walionusurika ni watu kama wawili, na wenyewe bado mmoja alikuwa amekatwa kichwani, mwingine bega. Lakini wale wenyewe waliokuwa wanatambiana wenyewe tena wale ndo walianza kuuana wa kwanza kabisa. Basi huku nje baada ya kwa wale wawili wametoka, basi kukaa kidogo ndo watu wakawa sasa wameingia ndani mle wanamulika tochi. Wake Karabai walisema yani ilikuwa inawaka vile vile. Lakini sasa baada ya kwa wale wametoka nje, wale mabinti walienda wakazima Karabai kutokana na jinsi damu zilivyokuwa zimejaa mle ndani na jinsi maiti zilivyokuwa zinatisha. Kwa hiyo walizima kibatari, na mabinti wengine kama unavyojua wanawake jinsi walivyowaoga. Kwa hiyo walikuwa wanalia sana mle ndani. Basi yule dada akaniambia unishukuru, alafu umejiongeza ulivyoingia tu kwenye gauni langu. Basi mimi nikaona tu nikuficha, maana hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nakuona unacheza vizuri, ka kijana kazuri. Kwa hiyo ulivyoingia kwenye gauni mimi ikabidi tu nitulie. Hawa watu walikuwa wametambiana muda mrefu. Basi wakaingia watu wakamulika mulika tochi mle. Basi wengine wakawa nasema bora wameuana, walikuwa wanasumbua watu, kwanza ni wezi wa mifugo. Ya, lakini kuna wengine humu wamekufa ambao hawana hatia, na kipindi hicho simu hazipo. Kwa hiyo ilibidi watumwe watu waende hadi sehemu ya ile sehemu ambayo nilifika mwanzoni ambako kulikuwa na center panaitwa Kehancha. Ya, kwa hiyo kabidi watu, alitumwa mtu aende huko, na kulikuwa na umbali. Mtu ameenda, wamekuja kurudi saa 12 asubuhi. Ndo wanakuja na polisi wa Kenya kule. Wakaingia mle ndani, maiti wakapiga picha, zile maiti zikatolewa nje. Baada ya maiti kutolewa nje, wakaita wanahabari. Wanahabari wamekuja pale, kamera haifanyi kazi. Kwa hiyo wakaandika tu, wakapiga piga tu picha. Baada ya hapo sasa na watu sasa wakawa wamekuja sasa, ambao labda kuna ndugu yako alikuwepo hapo, wakawa wamekuja. Kwa hiyo wengine wakatambua maiti, na mimi nikaa nimetambua zile maiti mbili za wale vijana nilioenda nao. Na yule kijana ambaye alitupa chakula yule naye nikaa nimemtambua, lakini wenyewe akasema yule ni ndugu yao, ni wa pale pale, ni mtoto wa wewe, naye alikufa.
Kwa naye alikufa.
Tena alikatwa kichwani hiki hapa kikaa kimening'inia hivi, yani kilibaki tu kimeshikiliwa na nyama kidogo. Basi kabidi sasa zile maiti tena zichukuliwe zipelekwe kwenye hospitali ya dokta mmoja ni jirani na hapo nilipokuwa ninaishi, anaitwa Makongo. Kwa hiyo zipelekwe hadi kule. Wengine ambao walikuwa hawataki ziende zikawa zinachukuliwa pale moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Ya, kwa hiyo mimi za kwetu tulivyofika kule mochwari ikawa imejaa. Kwa hiyo wakasema maiti zingine na itabidi kama kwa zimeshatambulika zipelekwe kwa wenyewe maiti, nani mochwari imejaa.
Kwa hiyo nikamwambia mimi hizi hawa wawili hawa ni ndugu zangu, tulikuwa wote, mimi nilinusurika tu, niliingia kwenye gauni la binti ndio ikawa pona pona yangu. Kwa hiyo hao nafahamu hadi kwao. Nikamwambia yani ukitoka kwao ndio unakuja hapo ninapoishi. Na tulienda wote kwenye sherehe. Basi tumechukua hizo maiti na maiti zingine ambazo zilikuwa zimeshatambuliwa tukazipeleka, na hizo tukazipeleka hadi kwao na vijana. Maskini tulivyofika kwao walivyoona wakaanza kulia, na mimi yule bosi wangu akaniambia na sisi pia tumeletewa taarifa, tumeambiwa wewe ndio umenusurika tu. Basi yule bosi wangu alikuwa hapendi mimi, nilikuwa nikienda kwenye sherehe sherehe alikuwa hapendi, yeye alikuwa ni mlokole. Akaniambia bwana, mpokee Mungu, achana na habari za kwenda kwenye masherehe sherehe haya. Unaona sasa ungekufa. Nilikuwa nimemuelezea namna nilivyonusurika. Unaona, basi wale vijana wakawa wamezikwa. Na baada ya kuzikwa wale vijana, nadhani kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukawa tumeenda kusali. Kwa hiyo nikaa nimepewa nafasi ya kutoa ushuhuda jinsi ilivyokuwa. Nikatoa ushuhuda pale, yani watu wakawa wanalia tu. Basi baada hapo nikaombewa, nikaambiwa niokoke, nisiwe naenda kwenye masherehe hayo ya kidunia. Basi kwa hiyo tangu siku hiyo nikawa nasali. Lakini wale vijana wale nilikuwa nikienda kuchunga wale wananitokea.
Wale waliokufa wanakutokeaje?
Wale waliokufa. Yaani kama siku moja nilikuwa nimekaa, nilikuwa ninachonga mpini wa jembe. Unaona? Sasa wakati nachonga mpini wa jembe hivi, nikaona kama kimvuli kinanikinga mbele yangu hivi. Kugeuka hivi nikamkuta kijana huyo ambaye alichoma kisu cha tumbo hivi. Akawa amekufa, akawa amenitokea. Nilivyomuona nilimuita John mdogo, akapotea. Na kuna siku tena nilikuwa nimepanda juu ya mti, nikakuta amekaa juu. Yaani huo mti tulikuwa tunapenda kupanda, tunakaa pale juu, tunachunga ng'ombe. Nikakuta tena wamekaa, nikashuka nikakimbia. Sasa nikaona hapo, na mpaka huo muda nilikuwa nimeshakaa kama miezi 4 hivi. Yule bosi wangu yule kila nikimwomba mshahara ananipiga chenga. Unaona? Kila nikimwomba mshahara ananipiga chenga. Sasa hatua ya mwisho tulikuwa tumevuna mahindi. Akaniambia yale mahindi yakiuzwa ndo nitalipwa mishahara yangu 4 ninayodai. Yale mahindi walivyovuna alienda akanunua ng'ombe wengine. Kumbuka alinunulia tu kapensi na katisheti na kashati. Alikuwa ka draft basi. Nilipomwomba mshahara akaniambia hizo nguo nilizokununulia ndio mshahara wako. Nimeona una nguo pia moja tu, kwa hiyo nimeona nikununulie uwe na pia mbili. Basi nilichokifanya nikaona bora nitafute kazi sehemu nyingine. Basi baada ya kuwa yule bosi wangu wa Kenya yule nimefanya kazi kwake miezi 4 na hakuwahi kunilipa hata mshahara, kwa nikawa nimemuomba mshahara. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemuomba mshahara, na nilikuwa namuomba mshahara kila baada ya mwisho wa mwezi, ananiambia kwamba akishauza mahindi atanipa hela, lakini kwa bahati mbaya aliuza mahindi, alisha tu kununulia suruali na shati ya draft. Ya, kwa hiyo nilipoomba mshahara mwisho wa mwezi akaniambia kwamba mshahara ni zile nguo alizonunulia. Ya, kwa hiyo nikaamua kwamba inabidi sasa hapa nitafute kazi sehemu nyingine. Ya, kwa hiyo siku iliyofuata waliniambia nikachunge, nikakataa, nikamwambia mimi siwezi kwenda kuchunga hadi nilipwe hela yangu. Unaona? Bahati nzuri bosi hakuwepo, yani tajiri mwenyewe hakuwepo, ni mke wake ndo alikuwepo. Kwa ng'ombe zilikaa hadi mchana. Mchana babake na huyo kijana akawa amenifuata, alikuwa ni kiziwi, alikuwa hasikii vizuri yule mzee. Lakini alikuwa anaongea yani ili akusikia unaongea taratibu, yani ndo anaweza kukuelewa au kukusikia. Kwa hiyo akawa ameshaambiwa na yeye akaja akaniambia, na usikubali hadi ulipo hela ndio ukachunge. Kwa hiyo akawa imebidi akawa amemwambia mdogo wake na huyo bosi wangu ndo akawa ameenda kuchunga. Sasa alivyoenda kuchunga, mke wake akawa amenifuata. Ya, akawa amenifuata akaniambia, mimi kuna sehemu wanatafuta mfanyakazi na wewe ni mfanyakazi mzuri, unachunga vizuri.
Ya, tangu umeanza kuchunga hapa tujue kuletewa ripoti kwamba ng'ombe wamekula mazao. Kuna mmoja alikuwa anachunga hapa, alikuwa anaacha ng'ombe wanakula mashamba ya watu, lakini wewe hamna shida. Sasa kuna sehemu mimi naweza kupeleka, utakuwa unakunywa chai vizuri, utakuwa unalipwa mshahara wako vizuri. Ndio. Basi nikamwambia hamna shida, basi wewe nipeleke huko. Akasema sasa mimi nitakupeleka kesho asubuhi, na hapa mshahara sidhani kama utalipwa. Basi ilivyofika jioni, ule mume wake ilivyofika saa 10 tu akaleta ng'ombe akaja akafungia. Basi saa 12 ndio bosi akawa amekuja, jamaa ambaye nilikuwa namchungia ng'ombe. Mke wake akamwambia kwamba Zablon leo amegoma kuchunga ng'ombe. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa natumia jina la Mwita. Kwa hiyo akamwambia kwamba bwana Mwita amegoma leo kwenda kuchunga ng'ombe, anataka alipwe hela yake. Akawa ameagiza nikaa nimekuja kuitwa. Nilivyoenda akaniambia, kwa hiyo leo nasikia umekataa kuchunga ng'ombe, naomba ukatafute fimbo uje nayo hapo. Nikamwambia wewe nichape wewe mzazi wangu. Mimi hayo ndio amesababisha mimi hadi nikaondoka kwangu, afu nataka kuniletea hizo habari. Mimi sio mtoto wako, mimi tulielewana utakuwa unanilipa mshahara. Sasa huu mwezi wa 4 hujanilipa hata mshahara. Kwa hiyo mimi ninachohitaji, nahitaji unilipe hela zangu na sihitaji tena kuendelea na kazi hapa kwako. Ya, kwa hiyo mimi hata kama ni kwa mjumbe au kama ni polisi mimi nitaenda, lakini ni haki yangu. Kazi ya kuchunga ni kazi moja ngumu, nanyeshewa na mvua, nahangaika kutwa nzima mimi nachunga ng'ombe zako, afu mwezi wa 4 hujanipa. Mimi nimekuomba mshahara wangu na niambia kwamba nguo ulizonunulia suruali na shati kwamba ndio mshahara wa miezi 4. Basi yule jamaa kama niambia basi mimi kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa kwangu. Ya, kwa hiyo tafuta sehemu uende, afu ndio uende ukashtaki huko na kwenda kushtaki, wewe kashtaki tu. Kwani tuliandikiana? Nikamwambia hatujaandikiana. Ndio hivyo. Ambia basi sawa. Kwa hiyo nikaa nimeenda nikaa nimechukua nguo pea moja ile ambayo nilikuja nayo na hiyo na hizo alizokuwa ameninunulia. Nikaenda nikamwaga yule dada, nikamwambia mimi naondoka naenda kutafuta kazi mjini, maana hiyo sehemu ilikuwa ni kijijini. Basi yule dada akaniambia wewe jifanya kwenda, alafu mimi nitakukuta pale center nikuchukue nikupeleke hiyo sehemu ukafanya kazi, na hiyo sehemu ni nyumbani kwetu mimi. Ya, kwa hiyo nyumbani kwetu yani uwezo upo, utaishi maisha mazuri tofauti na hayo unayoishi hapa. Basi kweli nikaa nimeondoka, nikaa nimefika, kabla hata sijafika center yule dada akawa amefika. Ya, kwa hiyo akanichukua tukaenda mpaka kwenye ile center ya kwanza ile ambayo nilisimulia kwamba nilipita nikakuta yani watu wa pale wamechoka choka. Basi tukaa tumeenda mpaka kwenye hiyo center inaitwa Kebalisia. Ya, kwa hiyo tukaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Basi baada ya kuwa tumefika kwao, ulikuwa ni mji tu mzuri, alafu ulikuwa na nyumba zote nyumba ya majani ilikuwa ni moja, lakini zote zilikuwa ni za bati. Kwa hiyo kulikuwa na nyumba 4. Unaona? Nikaa nimekaribishwa ndani, nikakaa sebleni. Bahati nzuri babake hakuwepo wala mamake, kulikuwa na wadogo zake tu na huyo dada, nao walikuwa ni wa kike. Basi ni wakawa tumekaa pale, wakawa wameniletea miogo ya kuchemsha na maziwa nikala. Ya, tukasubiri hadi majira ya saa moja moja ndo ng'ombe wakawa wameletwa na wasichana wadogo. Mmoja tulikuwa tunalingana naye, alafu na wengine walikuwa wadogo zaidi wawili. Basi wakaingiza ng'ombe, wenyewe walikuwa na ng'ombe wengi. Wale ng'ombe nadhani walikuwa kwenye 20, 23. Basi nikawasaidia tukaingiza ndani, wakawafungia. Basi tukakaakaa hadi usiku, akawa amekuja mida kama saa moja moja hivi. Akawa amekuja mama mtu, mamake na binti alikuwa ni mfanyabiashara wa mazao ya anaenda Tanzania. Kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Borega, ni jirani na Magoto. Ile sehemu ambayo nilipita, kuna mama mmoja akawa ananiambia kwamba nimsaidie kufanya kazi ya hoteli. Hiyo sehemu sasa ndio yule mama alikuwa anaenda kununua huko nafaka, ana upande wa Tanzania, kwa anunua kule afa analeta huku Kenya.
Kwa hiyo ndo akawa amekuja, yule dada akampokea, tukamsalimia, akawa amemwambia kwamba huyu ni mfanyakazi nimemleta hapa, atakuwa anawachungia. Ndio yeye anachunga, alikuwa anamchungia shemeji yangu. Sasa shemeji yangu amlipi mshahara, huu ni mwezi wa 4. Basi mama akaniulizia kwenu ni wapi, nikaa nimemwelekeza kwa babangu mkubwa sasa kule Magoto kule. Sasa nilipomuelekeza akasema anamfahamu nani? Mama ambaye ni mke wa babangu mkubwa, akadai kwamba anamfahamu. Nikaona tena hapa nishajiharibia. Basi nikamwambia sawa, ila lakini usimwambie kama mimi nipo huku, maana ukimwambia tu atakuja kunifuata. Akasema mimi siwezi kumwambia. Sawa basi, akawa ameisha. Imefika usiku kabisa, baba mwenye mji akawa amekuja. Basi alikuwa ni mzee mtu mzima. Kwa hiyo nikawa nimemsalimia pale. Wakatenga chakula tukala. Tulivyomaliza kula chakula wakawa wameleta chai ya maziwa. Yaani yeye ilikuwa kila siku mkishamaliza kula pale lazima mnywe chai ya maziwa, yani nzito sana. Kwa hiyo tukanywa chai pale, tukapiga piga story. Alikuwa ni mzee mmoja mchangamfu sana. Ndio basi imefika muda kwenye hiyo nyumba yake kulikuwa na chumba, sebule, chumba. Kwa hiyo kile chumba cha wageni mimi ndo akaniambia sasa kuanzia leo utakuwa unalala kwenye hicho chumba. Kilikuwa upande wa pili. Kilikuwa na kitanda safi, neti. Basi kesho yake asubuhi nikaanza kazi. Yaani nimechunga, jioni nilivyorudi nileta ng'ombe majira ya saa moja moja hivi. Nikazifungia ndani, akazikagua zote zikawa ziko sawa. Kwanza ile asubuhi ni wakati naenda kuchunga walinipa binti ambaye tulikuwa tunalingana naye, alikuwa anaitwa Chacha. Kwa hiyo tukaenda naye akanionyesha sehemu za kuchungia, sehemu za kunywesha ng'ombe. Ya baadaye akawa amerudi. Kwa mimi nilikuwa naamka ile asubuhi tunakunywa chai. Yaani wenyewe kwa asubuhi mnakunywa chai vizuri tofauti na kule nilikotoka. Mnakunywa chai asubuhi na vitafunwa. Baada hapo nafungulia ng'ombe waenda kuchunga. Ikifika mchana wanakuletea, walikuwa wananiletea chakula hapo hapo kwa machungani nakula, wanarudisha vyombo. Ya, kwa hiyo baada ya kuwa amemaliza hiyo jioni nimerudisha ng'ombe, usiku sasa tumemaliza kula, yule mzee alikuwa na kakijana kadogo ndo kalikuwa ka mwisho kadogo kabisa. Nadhani kalikuwa kama na miaka 3 hivi. Basi akaniambia, bwana, mimi hapa nina upungufu wa vijana, na vijana wakubwa wawili, mmoja ni daktari, alafu mwingine yuko form 4. Yuko form 4. Alafu kingine aka ka mwisho ndo kavulana. Kwa hiyo wewe watu wakikuuliza wewe ni nani, wewe waambie kwamba wewe ni kijana wangu. Basi nitakulea kama mtoto wangu hapa, hutapata shida. Au kama ukitaka ukiwa mkubwa mimi na mabinti hapa nitakuozesha binti mmoja. Nikamwambia hamna shida. Basi akaniambia nataka tuelewane, nitakuwa nakulipa shilingi ngapi? Basi mimi nikaa nimemwambia utakuwa unanilipa shilingi 5,000. Sasa mzee akaniambia 5,000, 5,000 yani hiyo ni hela nyingi sana. Yani kwa huku hiyo 5,000 mshahara wa mwalimu. Ndio. Kwa hiyo wewe mchunga ng'ombe tu nikulipe 5,000 itakuwa haiwezekani.
Wewe ulipiga hesabu kwa hela ya Tanzania nini?
Mimi nilipigia hela ya Tanzania. Basi akawa ameniuliza sasa, kwani wewe umetokea wapi? Nikamwambia mimi kwetu ni Tanzania. Kwa hiyo 5,000 ya Tanzania ambayo huku ni 500. Akaniambia kwa hiyo huku nitakuwa nakulipa 500, na ndio wanaolipwa watu huku 500, 200, 100, 300, hizo ndizo hela wanazolipwa wachungaji wa ng'ombe. Lakini mimi na ng'ombe wengi, kwa hiyo nitakulipa shilingi 500, ambao ukienda kuichange kule kwenu unaweza kupata 5,600 mpaka 6,000.
Kwa kipindi hiko?
Basi tukaa tumekubaliana, nikaendelea na kazi. Na nachoshukuru yule mzee alikuwa ananilipa mshahara kabla, yani mwezi hata hujaisha ananilipa hela yangu. Na Nilikuwa namsaidia kazi ndogo ndogo. Bahati nzuri yeye alikuwa na shamba moja tu ya, alafu alikuwa na shamba la kahawa. Kazi ngumu iliyokuwepo pale ni ya kuchuma kahawa, na kahawa zenyewe alikuwa na familia kubwa, alikuwa na mabinti wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunachuma labda masaa 3 tumeshamaliza, anapeleka kahawa hiyo. Ya, kwa hiyo mwezi wa kwanza ulivyoisha akawa amenilipa shilingi 500 yangu, lakini mwezi yani alinilipa zimebaki kama siku 3 hivi mwezi uishe. Kwa hiyo alivyonipa ile 500, nguo nilikuwa tuseme nilikuwa nimebakiwa na pea moja tu, kwa sababu ile pea nyingine ilikuwa imeshachanika, pia zilikuwa zinanibana. Ndio, kwa hiyo nikaa nimemwomba ruhusa niende nikanunue nguo, akawa amenikubalia. Kwa hiyo nikaa nimeenda ile senta ambayo nilienda siku zile, nikanywa chai, nikalipa 200 ya Tanzania, kakijana hivi kakanizingua. Kwa hiyo nikaa nimeenda kule panaitwa Kehancha. Kwa wenyeji wa Kenya wanapajua panaitwa Kehancha. Kwa hiyo nikaa nimeenda, ilikuwa ni siku ya soko. Ya, nikaa nimenunua suruali mbili na pensi, vitisheti, shati. Ya, na 500 kweli ilikuwa ni kubwa, nilinunua nguo nyingi sana, mpaka nilinunua na begi pia. Basi nikaa nimerudi, nimepanda gari, nimerudi. Ya, nikaja nikachukua sabuni, nikafua zile nguo, nikazianika, nikaendelea na kazi. Mwezi uliofuata nilimwambia yule mzee ile hela anitunzie. Ya, kweli akawa amenitunzia. Mwezi uliofuatia tena akanitunzia, na mwezi uliofuatia tena akanitunzia. Nilifanya kazi kwa yule mzee miezi 4. Mwezi wa 5 haujaisha, kumbuka siku nilienda kuchunga, kulikuwa na mlima mmoja hivi, nilienda kuchunga mlimani. Ya, sasa kulikuwa na ng'ombe mmoja, yule ng'ombe alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo madume mengine yalikuwa yanamchukia. Kwa hiyo tukiwa kule juu, yule ng'ombe huyo ng'ombe mgeni akawa amesukumwa na ng'ombe wengine. Kwa hiyo akawa ameanguka kutoka juu kileleni hadi huku chini kabisa. Unaona? Sasa kuna sehemu alikuwa kama amekatwa hivi karibu na kwenye, yani ni kwenye mbavu kwa nyuma kidogo hivi. Tuseme ni, yani ni karibu na tumbo. Kwa hiyo alikatwa, nadhani atakuwa alikatwa na mawe kwa sababu ule mlima ulikuwa na mawe mawe. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenda kule chini, ule ng'ombe alikuwa hata hajitambui. Kwa hiyo nikajaribu kumnyanyua ikashindikana, nikawa nimemwacha, nikarudi juu huku nikachunga chunga. Baadaye nikamwona amenyenyuka anapepesuka pepesuka, baadaye akaendelea kula majani, nimechunga, baadaye nikashusha ng'ombe, nikampitia nikaenda kunywesha. Basi nilipoenda kunywesha akawa yuko vizuri tu. Usiku nikarudisha ng'ombe nyumbani. Sasa kesho yake kwa kipindi hicho, yani baada kama miezi miwili, nilienda kumshtaki yule bosi wangu. Huyo mzee aliniambia, wewe huwezi ukafanya kazi miezi 4 alafu mtu asikulipe hela, inabidi uende kwenye baraza ukamshtaki.
Wewe ulimwambia akutunzie?
Yule wa kwanza.
Ah, yule wa kwanza.
Hicho kipande nilikisahau. Kwa hiyo nikawa nimeenda kumshtaki kwenye baraza. Sasa hiyo siku ambayo ng'ombe ameumia, kesho yake sasa ndio nilikuwa natakiwa niende kwenye baraza. Kwa hiyo mimi nilivyoamka asubuhi nikaa nimekunywa chai nikawaaga, nikaenda kwenye baraza. Basi nilivyofika kule baraza alikufanyika. Chifu akawa anaumwa, kwa hiyo hakufika kwenye baraza. Kwa mimi nikaa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilimkuta yule mzee, yani amechukia sana. Alivyoniona tu nikamsalimia hakuitika. Nikaendelea nikamsalimia tena, akaniambia, wewe, mimi nilikuwa nakuamini hapa na kuchukulia kama mtoto wangu, lakini kitu ulichokifanya sijakipenda. Nikamwambia, kwani nimefanya kitu gani mzee, mbona nimekuaga mimi naenda huko? Akasema sio hicho, njoo. Akawa amenipeleka kwa yule ng'ombe, alikuwa amemkatia katia migomba, lakini yani hata kula hakula yani. Kwa hiyo yupo tu. Akaniambia, ng'ombe umemfanyaje? Nikamwambia, mzee, nilisahau kukuambia jana, huyu ng'ombe alianguka kutoka mlimani juu. Ng'ombe wenzake walimsukuma na walikuwa wanamkimbiza kimbiza, kwa hiyo alianguka kutoka mlimani kule juu Hadi chini. Lakini alinyenyuka. Sasa mbona hukuniambia? Nikamwambia nilisahau mzee wangu. Sasa huyu ng'ombe mimi nimemleta dokta wa mifugo hapa. Amemwangalia, amesema huyu ng'ombe amechomwa na kisu. Unaona? Nikamwambia sio kweli mzee. Akaniambia huyu ng'ombe amechomwa na kisu. Sasa umeshanipeleka hasara hapa. Sasa mimi ninachokiomba, ngoja nikupe hela yako uondoke hapa. Maana nimekuona wewe sasa sio mtu mzuri. Nikambembeleza, lakini yule mzee akawa amekataa kata kata. Kwa hiyo akawa ameenda akachukua hela, nilikuwa namdai hela ya miezi mitatu, na huu wa nne ulikuwa huu mwezi wa nne ulikuwa bado hujaisha, maana mwanzoni alinipa hela nikawa nimenunua nguo, lakini alinilipa hela yote ya miezi minne. Unaona, ambayo ilikuwa ni shilingi 2000. Ya, akaniambia naomba ukitoka hapa uende moja kwa moja nyumbani kwenu. Na kule nako nilikuwa ninadai tena shilingi 2000. Sasa nikajaribu kumbembeleza, nikamwambia mzee wangu ungenivumilia kwa sababu amesema kesho kutwa ndo baraza litakaa, niende nichukue na ile hela niongezee niende nyumbani. Akasema utatoka huko kwenu utakuja kwenye baraza, utalipwa hela yako, utaondoka. Basi mimi nika kama nagoma hivi. Yule mzee akasema ngoja nifate panga, naona unijui. Basi mimi nikaa nimekimbia na nguo zangu nilikuwa tayari nimeshachukua na nilikuwa na kibegi changu. Basi nikaondoka. Na ilikuwa ni mchana majira kama ya saa 8 mchana hivi. Ya, nikaanza safari kwa miguu hadi nikaa nimefika mpakani. Mpakani nilifika majira kama ya saa 10, 11 hivi. Ya, kwa hiyo nilipofika pale nikaa nimechange hela yangu ile niliyokuwa nayo. Ya. Basi baada ya kuchange hela, kumbuka nilipata kama 30,000 hivi ya Kitanzania, 30 au 40 ndio.
Ya Kitanzania.
Basi nikaa nimetafuta usafiri, gari hazikuwepo. Kwa hiyo nilikodi baskeli kutoka hapo Borega kwa baskeli, nilikodi baskeli hadi sehemu moja inaitwa Sirari. Ya, kwa hiyo nikafika Sirari pale, nilifika saa 1 jioni. Ndio, kwa hiyo nikatafuta gesti, nikaenda gesti ya kwanza wakakataa kunipangisha kwamba mimi ni mtoto. Nikaenda gesti ya pili, ndo wakaniuliza bwana wewe unaenda wapi? Nikaambia mimi naenda Mwanza, nasoma Mwanza au nasomea Mwanza. Shule gani? Nikaambia boarding. Kwa hiyo unataka sehemu ya kulala? Ndio. Basi wakawa wamenipatia chumba, nakumbuka nililipa 1500. Ndio. Kwa nikaingia nikaoga. Baada hapo nimetafuta sehemu ya hoteli nikala. Ya, baada ya kumaliza kula nikaa nimeulizia jamaa mmoja hivi, kulikuwa na gari zilikuwa zimepaki paki barabarani hivi basi. Kwa nikaa nimemfuata jamaa nikamuuliza, bwana mimi naenda Arusha. Sasa wakati sasa nikaa nimepata wazo la kwenda kwa yule babangu mdogo yule wa Moshi, yule askari jeshi yule. Kwa nikaa nimemuulizia yule jamaa, bwana gari za kwenda Arusha hapa zinapatikana wapi? Basi yule jamaa akaniambia hapa itabidi uende hadi Mwanza. Ya, afu Mwanza pale gari za kwenda Arusha ni nyingi. Ndio. Nauli shilingi ngapi? Akaniambia nauli shilingi 3000. Na kutoka pale kwenda hadi Arusha akaniambia kwa we mtoto unaweza ukalipa, unaweza ukaenda hata bure. Ndio. Basi akawa amenipeleka gari ya pili yake, yani kutoka kwenye ile basi inayofuata. Ya, ilikuwa inaitwa ile basi ilikuwa inaitwa George Weah, ilikuwa ni ya Peter Zakaria. Ndio, kwa hiyo nimeenda nikakata tiketi pale shilingi 2500. Ndio nikalala guest, nikaambiwa gari inaondoka asubuhi sana. Kwa hiyo nililala asubuhi nikaondoka na ile basi hadi Mwanza. Nakumbuka ilikuwa ni safari ndefu sana. Ya, unajua siku hizi masaa matatu tu kutoka Sirari umeshafika Mwanza. Ya, lakini ile Hiyo ilikuwa ni 98 mwishoni. Ya safari nakumbuka tuliondoka asubuhi sana majira kama saa 1 hivi au saa 12:30 ndo tuliondoka Sirari, lakini tulikuja kuingia Mwanza saa 11 jioni. Na kipindi hicho hii barabara ya Mabatini ndo tulikuta ndio imemwagwa makokoto kokoto, yani kama vile nataka kuwekewa lami, lakini kutokea huko yani ilikuwa ni vumbi tu. Ya basi nilipofika nilienda moja kwa kipindi cha stendi ilikuwa Tanganyika basi hapo. Ya kwa hiyo tulishuka pale, nikaulizia gari za kwenda Arusha, nikaambia kesho yake kutakuwa na basi moja ambayo inaitwa Miti ndio inaenda Arusha, nauli 16,000. Kwa hiyo nikaambia mimi ni mtoto, hamwezi kunipunguzia? Akaniambia kama utaweza kukaa karibu na dereva tutakufanyia 5,000, ila kama unataka siti kama siti ni 16,000. Alafu pia tutakushauri kama una hela ukate siti kwa sababu safari ni ndefu. Kwa hiyo utapata shida na wewe ni mdogo. Basi nikaa nimetoa hela, nikaa nimelipia 16,000 hiyo. Na baada ya hapo nilitafuta chumba guest nikalala. Asubuhi sana nikaa nimeenda stendi, bahati nzuri gari nilikuta, tukapanda na safari ilikuwa ni ndefu. Tumefika Singida. Kwanza tulifika Sekenke pale, yani tukashuka, tukaanza kutembea kwa miguu kupanda ule mlima yani. Hadi kule juu juu kule ndo sasa tulivyofika tukakuta basi yenyewe imeshafika kule, tukaingia kwenye basi, safari tena ikaanza. Tumefika Singida usiku wa manane, yani kutoka Mwanza hadi Singida tumefika kitu kama saa 6 usiku.
Huku mlitoka saa ngapi?
Asubuhi kabisa mida kama ya saa 1 hivi. Unaona, kwa hiyo zamani kwa kweli, japo watu wanasema maendeleo hamna, kwa kweli kwa sasa hivi nchi yetu imepiga hatua. Sasa hivi kutoka Mwanza hapa kwenda Singida ni masaa yako 5 umeshafika, lakini kipindi hicho kutoka Mwanza ambapo tumeondoka asubuhi tunafika saa 6 usiku. Ya tulipofika pale tukala chakula, gari tulioenda nayo tukawa tumefaulishwa kwenye basi nyingine ya Mtei. Basi tulivyofaulishwa kwenye basi ya Mtei, sasa nikaa nimekaa siti moja na askari jeshi, alikuwa amevaa uniform. Yeye amekaa dirishani afu mimi nimekaa pembeni yake. Ya sasa wakati tumekaa, jamaa akawa anapiga miayo tu. Anapiga miayo, akagundua huyu jamaa atakuwa na njaa huyu. Nikamwambia samani ba mdogo, una njaa? Akasema hapana. Nikamwambia hapana, una njaa, twende kakunu. Yaani baadaye mimi kununulia chakula mdogo wangu, wewe tena ndio ununulie chakula. Kweli nina njaa, natokea Tabora, yani hapo unavyoniona kweli sijala, alafu sina hata nauli. Yani hapa ndio maana nimevaa uniform. Ukivaa uniform unasafiri tu bure. Nitafute kama utanunulia chakula. Kwa hiyo tumeshuka tukaenda pale pale stendi ya zamani ya Singida, na tulikuwa hapo hapo stendi. Kwa hiyo pale yani kipindi hicho basi zilikuwa zinasafiri masaa 24, kwa hiyo stendi zilikuwa hazifungwi. Yeah, kwa hiyo tukaenda tu, jamaa akala, nikamaliza nikalipa hela, na akaniambia pia anatumia sigara, nikaa nimemnunulia pia sigara na nikaa nimempa tena na hela nyingine. Kwa hiyo jamaa akawa amefurahi sana, tukarudi kwenye gari. Ya, tumerudi tunakaa tu kidogo, gari ikaondoka usiku huo huo. Ya, kwa hiyo tukaanza safari sasa. Wakati tunaenda saa gari imeshaondoka, kana niuliza unaenda wapi? Nikamwambia anaenda Kifaru kwenye kambi ya jeshi kwa babangu mdogo. Babako mdogo anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Samson Zabron. Samson Zabron, huyo mimi simfahamu. Ila kwa sababu mimi nafanya kazi Monduli, utafikia kwangu. Arusha una mwenyeji? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo utafikia kwangu pale utakaa, alafu nitakupeleka tena Moshi na mji, tutaenda hadi Moshi, afu Moshi pale nitakupandisha gari sasa zitakupeleka hadi Kifaru hapo. Nikamwambia basi hamna shida, nitafurahi, nimefurahi kwanza kukutana na wewe, na nilijua moja kwa moja wewe unaweza ukanisaidia. Ya, basi Kwa hiyo tulisafiri usiku mzima, alfajiri ile saa 12 kama na nusu hivi ndo tukawa tumeingia Arusha. Kwa hiyo tumeshuka, bahati nzuri jamaa alikuwa anaishi tu jirani na stendi, alikuwa anaishi mtaa mmoja unaitwa Eso. Asi tukaenda hadi kwake, tumefika, mke wake alikuwa na watoto wawili. Mmoja tulikuwa tunalingana, alafu kingine kalikuwa ni kadogo, tuseme labda kana mwaka mmoja hivi au mwaka mmoja na nusu, ndo kalikuwa kameanza kutembea, kanaitwa Niki. Lakini yule wa kike simkumbuki jina. Basi tulivyofika, mke wake alikuwa na roho nzuri sana, akawa ametupokea mizigo, tulikuwa na mizigo. Jamaa alikuwa na miogo na vifurushi vingine, kumbe alikuwa amebeba samaki, michembe. Basi akawa ameandaa chai tukanywa. Baada hapo nikaa nimepelekwa kwa jirani, yani kwao na huyo dada, kulikuwa kunaitwa kwa Marando, ni jirani tu ya. Kwa hiyo hapo kwa Marando kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Samsoni, ni mdogo wake na huyo dada, kakake na huyo binti huyo. Basi wakanipeleka hapo, yeye alikuwa yupo huyo kijana. Kwa hiyo akanifungulia, akaniambia kwa sababu umesafiri usiku kucha, wewe ingia ulale. Kwa hiyo niliingia nikalala hadi mchana, nikaja kuitwa. Kwa hiyo nikaenda tukala chakula. Baada ya hapo sasa nilikuwa mdogo, tukawa tunacheza. Unajua hata michezo ya watoto, mara kombolela, sijui nini nini, michezo mbalimbali. Kwa hiyo tumecheza mpaka jioni. Nakumbuka nilikaa pale kama wiki nzima. Ya baadaye tukatumenda Moshi, tumefika Moshi. Kesho yake jamaa akawa amenipandisha kwenye basi. Ya akawaambia wale jamaa kwamba wanishushe Kifaru kambini kwenye barabara ya jeshi. Basi tuliagana na ule mzee, mimi nikaa nimeenda. Ya basi kweli hapakuwa mbali kutoka Moshi mjini hadi hapo Kifaru, tulitumia nadhani saa moja au moja na nusu, wakawa wamenishusha. Basi ulivyonishusha nikashuka. Sasa lile eneo kulikuwa na poli, nimefuata ile barabara, nikasema humu au naenda kupotea, lakini nikajikakamua. Kwa hiyo nimetembea umbali mrefu ya, nikaa nimetokeza sasa kwenye kota, lakini kota zenyewe zimeshabomoka yani.
Hawakai watu au?
Wakai watu kabisa yani. Basi nikazunguka zunguka mle kwenye zile kota. Basi wakati nazunguka zunguka kule nikashangaa, nikaa nimewekwa chini ya ulinzi. Na jamaa alikuwa amevaa nguo za kiraia tu. Lakini sasa ile lafuzi ilikuwa ni lafuzi ya Kikurya. Mimi aliniambia tu kaa chini. Nikaa nimekaa. Alikuwa ameshikilia panga.